Mambo vipi? Karibu sana, ni wakati mwingine tena tunakutana tujuzane story mbalimbali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wasafi FM pamoja na EFM, huku Diamond huku Majizzo wapo kwenye ushindani mkubwa sana wa kibiashara. Zamani tulikuwa tunaizungumzia Clouds FM, Clouds Media, lakini kwa sasa ukizungumzia Wasafi FM ni moja kati ya media kubwa sana, lakini pia EFM chini ya Profesa Telescope Boss Majizzo pia nao wapo vizuri sana. Kwa hiyo ushindani wa kibiashara ni mkubwa sana. Siku chache zilizopita tulishuhudia EFM wakiwachukua Masanja pamoja na Lilian Mwasha kwenye kipindi cha gospel, wakatoka Wasafi wakaenda EFM, lakini pia Majizzo akawaongezea na mchungaji Hananja ili pindi linoge vizuri. Sasa Diamond juzi kamchukua Maulid wa Kitenge pamoja na Gerald Hando, lakini pia sio hao tu, huenda kuna part 2 usajili mwingine tukausikia, na hii alishaongea mwenyewe Sheikh Mansuri ya kwamba usajili bado unaendelea, na usajili wa Maulid wa Kitenge na Gerald Hando ulikuwa ni part 1. Kwa hiyo kuna usajili part 2 ambao utakuja. Na Majizzo ametangaza pia ya kwamba Oscar Oscar pamoja na Bidazan wanaondoka pia EFM, lakini hatujui wanaenda wapi. Kwa hiyo maybe hawa ndio watakuwa usajili part 2 wa Wasafi FM. Na kwa upande wa EFM, Jembe Masanja mkandamizaji ametua EFM. Sasa bana, kuna kitu ambacho maybe ulikuwa haujakinotice vizuri kwenye video ya Masanja wakati anatambulishwa rasmi kama ni mtangazaji mpya wa EFM. Ukiangalia hii video vizuri kabisa, ina ujumbe mkubwa sana kwa Diamond. Diamond bwana akatumiwa message moja kubwa sana. Yaani kuna shem moja unamuona humu ndani akiwa barabarani wakati Majizzo anapita na bodaboda, huyu shehe alikuwa na ziba barabara, anaweka magogo, anamwambia kwamba hakuna njia. Majizzo kwa kabidi ya pite achepuke pembeni. Sasa ukianza kuangalia vizuri hii video inaanza ni shot ya drone ambayo imepigwa kwa juu, kwa chini linaonekana gari, lakini pia tunakuja hapa kwenye kituo cha bodaboda, bodaboda wakiwa hapa wanapiga story. Majizzo pia ni kama bodaboda ambaye yupo hapa. Majizzo anapigiwa simu. Anapigiwa simu, Majizzo anapokea simu. Baada ya Majizzo kupokea simu, kuna mshikaji ambaye mke wake alikuwa ni mjamzito, so huenda uchungu ulikuwa umemkaba, kwa hiyo muda wa kujifungua nadhani ulikuwa umekaribia. Kwa hiyo Majizzo anaenda kumbeba, lakini wakati anaondoka pale anawasha pikipiki yake, bado inaonekana ni mbovu, bado ikawa inasumbua, lakini akafanikiwa akaondoka, anapita kwenye maji, anaenda anamchukua yule mwanamama anampeleka hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali yule mwanamama, Majizzo anakuwa anaondoka sasa kwenda kumchukua Masanja. Anakutana na huyu Shehe aliyevalia kama Diamond tu juzi wakati anawatambulisha wakina Maulid wa Kitenge. Wameweka gogo barabarani, afu anamwambia stop. Majizzo akatabasamu na Majizzo akachepuka, lakini baada ya kuchepuka, alipofika mbele kidogo akasimama, akamwangalia Shehe akacheka na baadaye akapita. Kwa hiyo Shehe unamuona anashika kichwa. Anashika kichwa baada ya Majizzo kupita pale. Kamzibia njia lakini bado Majizzo kapita. Kwa hiyo haamini kile ambacho kimetokea. Ameshika kichwa, ana wasiwasi Majizzo anaenda wapi? Majizzo moja kwa moja anakuja hapa, anagonga mlango, ni Masanja yupo hapo. Haamini amini Masanja kama ni yeye kafatwa, anampa mkono, anachungulia nje kuangalia kama kuna watu wengine au ni yeye mwenyewe tu. Kwa hiyo Masanja anatoka. Baada ya Masanja kutoka hapa, kwanza akachukua kitu akawa ameingiza ndani pale kama kikopo hivi cha kunawia. Wakawa wanazungumza, akamwambia karibu bwana, akamkaribisha Majizzo, kaa hapo kwenye mkeka. Majizzo akawa amekaa kwenye mkeka, Masanja akaingia ndani, akatoka akaja na redio. Unaona hapa wanatafuta frequency kwenye hii redio, kwa hiyo huenda walikuwa wanaitafuta EFM. Kwa hiyo bwana, kwenye kupiga piga story hapa, Majizzo akamwambia Masanja kwamba unahitajika kwenye hii redio ambayo frequency zake wamesikia pale. Masanja akafly, akaingia ndani, akachukua vilago vyake, nyumba imechakaa, yuko bushi, kavaa shati lake kubwa. Wanaondoka, Masanja anamwelekeza njia Majizzo, pita huku, pita huku. Wakiwa wanaondoka sasa, Masanja wana Wanapishana na gari moja pale. Kwenye hiyo gari yupo Shehe, na huyu Shehe ni kama Diamond sasa kiuhalisia. Umeona? Kwa hiyo Masanja akasimamisha pale, akazungumza na Shehe kidogo kwamba moto unaenda kuwaka. Wakaondoka, Masanja akaletwa moja kwa moja mpaka EFM. Baada ya kufika hapa, Masanja ikabidi kwanza akung'ute ndala zake, uchafu, vumbi, akawa anasubiria. Baada ya kusubiria kidogo, akaja Sebo akiwa ameshika furushi la magazeti, akashikana mkono na Masanja wakasalimiana, lakini pia Majizzo akawa amepewa karatasi ya sijaona akipewa pesa, akapewa karatasi. Majizzo akawa anaondoka, Masanja akabaki pale, wakampa fungu la magazeti ayashike. Kwa hiyo Masanja akapokea fungu la magazeti, akashika ndala zake, akabeba begi. Sasa akawa anaondoka, akajua akapewa magazeti labda aende kuyatumia nyumbani, kumbe anakaribishwa ndani. Kwa hiyo akaingizwa ndani mjengoni EFM. Majizzo akaondoka zake na boda yake ambayo imechakaa, yani kuiwasha anatumia dakika 5, hiyo boda ndo inawaka. Kwa hiyo video ikaandikwa kwamba to be continued, kwamba itaendelea. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hii video ambayo ina ubunifu mkubwa sana, lakini pia imebeba ujumbe mkubwa sana. Ukiangalia pale ambapo Majizzo yupo na bodaboda ametoka kumpeleka yule mama mjamzito hospitali, wakati anaelekea sasa nyumbani kwa Masanja, njiani amekutana na Shehe. Shehe ambaye sasa hivi ana trendi ni Shehe Mansuri ambaye ni Diamond. Alikuwa na vijana wake barabarani, wakaweka gogo wakaziba kwamba mwamba asipite hapa, lakini Majizzo akaona isiwe kesi, sitapita kwenye hiyo barabara, sitapita kwenye hiyo njia kama mnanizuia. Kwa hiyo ni wazi Majizzo ameonyesha ya kwamba kuna watu walikuwa hawataki Majizzo afanikiwe, wakawa wanamwekea vizingiti barabarani, wakamwekea gogo ili asipite, lakini akachepuka akapita. Ukiangalia pale wakati Majizzo amepita anaondoka, Shehe huyu akawa ameshika mikono kwamba mama yangu kimeumana. Kwa hiyo Majizzo akapita akaenda akamchukua Masanja akamchukua. Na ukitaka kuamini ya kwamba kwenye hili tangazo ambalo wamelitoa kati ya kitangazwa Masanja kwamba walikuwa wanamlenga pia Diamond. Wakati wanaondoka, Shehe akiwa kwenye gari yake, ukiangalia ile nitakuonyesha hapa, hii picha unaiona hapa ni picha ambayo Diamond alikuwa amepiga ile siku ambayo anawachukua kina Maulid wa Kitenge. Jinsi alivyokuwa amekaa hapa kwenye gari ni the same tu na jinsi ambavyo huyu Shehe anaonekana amekaa hapa. Kwa hiyo moja kwa moja walikuwa wanamlenga Diamond. Kwa hiyo moto umewaka, biashara ni ushindani, lakini pia inahitaji creativity kubwa sana. Majizzo ameahidi ya kwamba atafanya juu chini kuhakikisha kwamba anaibua vipaji vipya, sio kila siku watu wale wale. Leo Maulid wa Kitenge yupo EFM, kesho yuko Wasafi, kesho kaondoka kaenda media nyingine, lakini anachotaka kukifanya, anataka kuibua vipaji vingine. Kaanza na Masanja, kasema ya kwamba atawatumia watu maarufu ambao kidogo tunawafahamu, lakini upande wa pili hatujazifahamu talanta zao zingine, kama jinsi alivyo Masanja. Kaingia kwenye kipindi cha Joto la Asubuhi, anaenda pale kunyamvua nyamvua magazeti. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Ili tangazo lilikuwa limekiri ujumbe mzito sana. Una nafasi ya kutochea mwani yako bwana, lakini nikusihi tu kwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zote kali ambazo zina trend kwenye social networks.